Tofautiana. Kwanza mwanamke atakie yeye amhudumie mume wake, sio mfanyakazi. Lakini mara nyingine kama mwanamke kazi nyingine kazi mingi naye amechoka, kazi nyingine anafanya mfanyakazi, haina shida. Lakini nasaha wangu, mume wako usimfundishe anakula kwa mkono wafanyakazi. Sisi wanaume tunapenda chakula wake zetu wapike, tunasikia raha. Kama dharura mwanamke anaumwa siku moja mtokea, haina shida, lakini wafanyakazi asimamie kitu kingine, lakini kitu ya khas mwanamke asimamie mume wake, bora zaidi.
Shukran.
Kama wafanyakazi wengine kafanya kitu, pika chakula kwa mke ana dharura, anaumwa au nini, thawabu anapata mke wake. Kwa nini? Maana wafanyakazi kamleta yeye na yeye kamkabidhia hapa, na wafanyakazi anapata mshahara, lakini mke wako apate mshahara, mshahara wake yeye thawabu atamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuko fuqaha wanasema mwanamke hajalazimisha kumpikia mwanaume chakula wala kutengeneza nguo yake, lakini kauli hii sio sahihi. Hadithi imekuja chungu mzima, hadithi zaidi ya moja ambayo mtu anasema mwanamke yeye ametawala nyumba mume wake, na Mungu atamuuliza wal mar'atu ra'iya wa mas'ulun an ra'iyati fi baiti zawjiha, hadithi imekuja katika nyumba sasa utawala. Lakini watu wengine hii nakubali na dini inasema hivi, lakini watu wengine sijalie mwanamke yeye afanye kazi tu, mtoto kwako wewe kama afanye kazi sio sahihi.
Shekhe, hii kauli ya wanawake ambao wanasema wengine, mimi kukupikia kukufulia sio wajibu wangu, ni ihsani tu nafanya, ina uhalisia hiyo kwamba anafanya tu ihsani, sio wajibu wake kumpikia na kumfulia mume wake?
Wajibu wake, wajibu wake. Simena vizuri. Sasa na yeye anataka mume amvue nani, amsaidie ni yeye nguo yake, ni yeye nani atamvua. Jua watu wanachanganya kitu mbili. Baadhi ya fuqaha wanasema hivi, lakini kauli yao ni haina ushahidi. Nitoe mfano mmoja. Mwanamke anatakiwa yeye amhudumie mume wake. Simena vizuri. Kama mume yeye anamhudumia yeye, sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Sasa na hadithi anasema, Mtume hadithi anasema mtu anaenda kufanya kutafuta kazi, kutafuta riziki, ile tone chakula anakula mke wake na mtoto wake anapata thawabu mume. Hawezekana haingie akilini haufaka mume aende kuhangaike fantashiru hapo kujimbani amechoka apike yeye. Haingii.
Siku hizi nao wao wake nao wanafanya kazi, wanaenda kazini wanarudi,
Maana hii mara nyingi nasema mwanamke Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema aya katika Qur'ani, nataka Waislamu awaangalie kwa makini. Mungu anawaambia kina mama, waqarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyah alula. Neno Kiarabu qarna, tulieni kabisa, tulia. Maana Waarabu wanasema mlima umetulia. Mlima sio kama mti inacheza, umetulia moja kwa moja.
hausogei.
Imam anasema aljabalu qarra au istaqarra, ametulia, hasogei wala nini. Mungu kasema katika aya hii wakati anaongea kina mama, hajasema ijlisna fi buyutikum, kaeni katika nyumba zenu. Ulama wanasema kila mtu amekaa lazima asimame. Hajasema laleni katika nyumba zenu, kila amelala lazima amechoka akae. Hajasema msimameni katika nyumba yenu, kila amesimama lazima atembee. Lenga tumia neno karna, tulieni kabisa. Kama sio maana hii mwanamke asitoke nje kama na hijabu amejistiri, sikatai. Lakini leo mwanamke anatoka kufanya kazi, Mwanamke anatoka kufanya kazi, nyumba wanaondoka wote, mtoto wanaachia wafanya kazi. Yaani rais ya nchi ameenda safari nje, hatukatai, ambaye mume na waziri wa mambo ndani yeye anaenda nje na anaangalia nchi. Umeelewa vizuri Kiswahili yangu?
Hakuna.
Sasa mwanamke nitakiwa apaki nyumbani amlee watoto. Watoto hao ambayo ni future yao na future ya umma. Wafanyakazi hawezi kukaa nafasi ya mama hata siku yote.
Ya mama. Sahihi Sheikh.
Haiwezekani. Wangapi katika YouTube mfanyakazi yuko ameweka kamera anampiga mtoto vibaya sana. Huwezi kujua yeye, huwezi kujua.
Mdogo kabisa.
Sema mtoto asema ina mtoto anakuwa na shule haelewi kitu, tabia yake sio nzuri, kumbe amemlea mfanyakazi. Sasa mimi nasaha wangu kina mama, heshima yako na dini yako kuamrisha, kaa nyumba yako, lea watoto wako, lea, fundisha adabu, fundisha akhlaqi. Kila rudi kutoka madrasa mfanye murajaa. Ana naitwa nani ya shule, inaitwa ni homework ni hii, kazi ya nyumbani, msaidie, mwambie njoo sali.
Homework. Kazi za nyumbani.
Maana mtoto wakati mdogo yeye ana rekodi, anaangalia jinsi baba na mama anaishi nyumba, yeye tabia anaona nyumba ananaye nje. Sasa lazima mfundishe culture Waislamu, tabia Waislamu hapa hapa. Sisi tumnao binti nyingine wako uchi, kumbe nyumbani wanaona mama mwenyewe ni wanatoka uchi, sio nitoka uchi, au hajapata culture wa Waislamu. Sio umeelewa vizuri? Wanaona kusoma dini Uislamu ni kitu ne imepita na wakati. Nataka ajue mambo kizungu ni nini, yani uzungu nini hii, wanaona yeye kama kitu hii. Kumbe ajui ni wazungu wengi leo wanasilimu, wameona maisha yao maisha nguruwe, maisha kama nyama. Lakini mimi sikatai kama mume anafanya kazi na kazi yake yeye ni mshahara wake ndogo, na mwanamke anafanya kazi sehemu anamlinda heshima yake, sio sehemu kwake hatari. Sio sehemu ambaye ni hospitali au nini, sio sehemu ambaye, manake mimi na kesi nyingi Sheikh Abu Fatma najua kila mama inafanya kazi wanaume wengine ni hawaogopi Mungu, wamemba juisi, dawa ya kulala, wamemchezea, amefanya nini. Yani mwanamke kukaa na wanaume peke yake sehemu ambayo public, wanaume tupu ni hatari kwake kila kitu yake, lakini hatari.
Wengine wanakumbatiana kazini huko, wanapeana mikono.
Sasa hii kama yeye anaenda sehemu kufanya kazi ambayo inamsaidia mume mshahara mdogo, mimi sikatai, lakini ina masharti yake. Sehemu ina heshima yake, dini yake, simuelewa, asiingie katika shubha na hatari. Lazima sisi Waislamu kina mama tumjalie kama dhahabu. Huwezi kuona leo mtu dhahabu anaweka barabarani, anaweka ndani nyumbani, ndani ya chumba ya special, tena ndani ya safe, tena ina namba, sio ndani ya safe leo ina sehemu ya yaani dhahabu tunaficha kuliko karatasi. Kwa nini na dhahabu? Maana kumficha wake zetu wajistiri kwa heshima yao, wana thamani. Kama mwanamke yote anatoka barabarani yeye uchi, wanaume wanakuchezea hii heshima yako inaisha, utaishi katika dunia maisha ngumu. Sasa mimi maksudi yangu hapa, mwanamke ndio yeye heshima yake akae nyumbani, lakini mwanaume anatakiwa amletee matumizi yote ya mke wake, watoto wake, atosheleze. Masuhulia ni yeye anaye mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ameondoka na huyu ameondoka, ni nyumba hii hamna utulivu.
Na nyumba nyingi Sheikh ziko hivyo.
Na wengine labda wanishangaa sana, huyu shekhe hajui. Sawa, mimi na wewe hujui. Maana sisi tumelea katika nyumba mama yetu ipo, tumefaidika. Mama inamfundisha mtoto culture, sio baba.
Mashaallah.
Baba mara nyingi hayupo.
Kabisa Sheikh.
Na baba hawezi kukaa na watoto kelele. Wakati corona najua sisi tumechoka, tumekoma sana wakati corona.
Kabisa Sheikh.
Tunajua wakati corona tumekoma watoto kelele tu. Kimama anajua. Na tena anasikia raha kwa kelele hii, vurugu yeye anasikia raha.
Baba inakukera.
Allah ameumba hivi. Allah ameumba hivi, kazi yake, wadhifa yake hivi. Sio umeelewa?
Tena yeye tumbo yake anabeba mtoto, ana mimba, tena anafurahi. Mimi na wewe hatuwezi kufanya hivi, tumbo yetu si tumbo ya msosi tu na chipsi zege si nini nini. Ushakula nyama kidogo leo tumbo imekufuru, lakini yeye ana mimba, anafanya kazi, anacheka, anaruka, sio kama sisi. Hata wakati ana mimba mwanzo mwanzo anatamani kula, tabia yake sio kama wewe, inabadilika. Sasa Allah ameumba hivi yeye, yani yeye mwanamke Allah amjalie kiwanda ya kutoa binadamu. Binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tumeumba karama, tumeumba fadhila binadamu kuliko viumbe yote.
Watu
Kana binadamu kiwanda yake wapi? Huyu mama, tumbo ya mama. Sio umeelewa vizuri?
nafahamu.
Sasa yeye ana wadhifa kubwa sana. Akae nyumbani, asimamie nyumbani, alee watoto, hii masuala yake. Nafikiri message yangu ishafika.